Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Serikali imechukua hatua madhubuti za kuhifadhi na kulinda madini adimu aina ya Yoderite yanayopatikana katika eneo la Mlima wa Mautia, Wilaya ya Kongwa, Mkoa wa Dodoma, ili kuhakikisha urithi huo wa kipekee wa kijiolojia unabaki salama kwa manufaa ya vizazi vya sasa na vijavyo. Hayo yameelezwa Juni 30, 2026 na Meneja wa Jiolojia kutoka Taasisi ya Jiolojia na Utafiti wa Madini Tanzania GST, Solomon Maswi, alipokuwa akizungumza na vyombo vya habari waliotembelea eneo hilo kwa ziara maalum. Maswi amesema kuwa uhifadhi wa Yoderite unaweza kuiwezesha Tanzania kuwa kitovu cha kimataifa cha tafiti kuhusu madini adimu sambamba na kuongeza idadi ya watalii wanaotembelea maeneo yenye urithi wa jiolojia. Ameeleza kuwa Yoderite ni miongoni mwa madini adimu yanayoifanya Tanzania kutambulika duniani kutokana na historia yake ya kugunduliwa kwa mara ya kwanza katika Mlima wa Mautia. Aidha, alifafanua kuwa madini hayo yana mchango mkubwa katika tafiti za kisayansi kwa kusaidia kuelewa mchakato wa uundaji wa miamba na mazingira yenye shinikizo la joto la juu ndani ya ganda la dunia. Pia yana umuhimu mkubwa katika elimu ya jiolojia, maendeleo ya utalii wa jiolojia na uhifadhi wa urithi wa asili duniani. Maswi alibainisha kuwa kutokana na uchache wake na kupatikana katika maeneo machache sana duniani, madini ya Yoderite hayachimbwi kwa matumizi ya viwandani wala biashara. Badala yake yanahifadhiwa kama urithi wa kipekee wa kijiolojia unaovutia watafiti, wanafunzi, wataalamu wa sayansi na watalii kutoka ndani na nje ya nchi. Hali hiyo inaipa Tanzania fursa ya kujijengea hifadhi katika kitovu cha tafiti za kimataifa na utalii wa jiolojia unaotegemea urithi wa asili. Taasisi za utafiti wa madini na vyuo vya madini vimeshauriwa kutumia eneo hilo kwa mafunzo endelevu ya utafiti wa madini. Madini ya Yoderite yaligunduliwa kwa mara ya kwanza duniani mwaka 1959 katika Mlima wa Mautia, Wilaya ya Kongwa, Mkoa wa Dodoma. Kutokana na kuendelea kwa tafiti baada ya miaka 35, watafiti wa miamba na madini walifanikiwa kugundua aina hiyo ya madini nchini Zimbabwe. Jina la Yoderite lilipewa kwa heshima ya mwanajiolojia mashuhuri wa Marekani Hutton Yoder Jr. kutokana na mchango wake mkubwa katika tafiti za miamba na madini. MOHAB TV, Dodoma.